Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Comparing yourself to other people. You're only on this planet to be you, not someone else's imitation of
Tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021, siku ya Jumamosi, ni siku ambayo matokeo ya kidato cha sita mwaka 2021 yalitoka rasmi, ambapo wale ambao walibahatika kufaulu vizuri walikuwa wakicelebrate na wengine ambao kwa bahati mbaya ama kwa sababu Mungu pia ana mipango yake hawakufanya vizuri, na wenyewe waliyapokea matokeo yao kwa namna ambapo waliyapokea. Sasa leo tunakusikilizia habari ambayo inamuhusu binti Paula Kajala, binti mtoto wa Kajala Masanja mwenyewe pamoja na P-Funk Majani, mtoto ambaye amekuwa akitrend katika mitandao ya kijamii kulingana na mishe zake ambazo amekuwa akizifanya yeye pamoja na mama yake, ambapo hivi sasa wanatarajia ama wanaelekea kufanya reality show ambayo wameahidi kwamba inakuja very soon. Sasa ikumbuke kwamba Paula Kajala alikuwa schoolmate ama alikuwa classmate, alisoma na mtoto wa Monalisa anayefahamika kwa jina la Sonia Monalisa, mtoto wa kike wa Monalisa ambaye yeye walipokuwa wakisoma kwa pamoja ama walipohitimu kwa pamoja kidato cha 4 katika shule ya Kanosa, alifanikiwa kuperform ama alifaulu vizuri, kitu ambacho kilipelekea maneno sasa watu wakianza kukompea ufaulu wao, ukizingatia walikuwa ni mabest na pia walisoma shule moja, kitu ambacho kilipelekea kama frustration fulani hivi kwa binti Paula Kajala, ambapo maneno mengi sana yaliongelewa kwenye mitandao ya kijamii huku kila mtu akitoa sababu zake, labda kwa nini Paula hakufaulu, kitu ambacho huwezi ukamjaji mtu. Lakini sasa sakata hilo limezuka tena juzi baada ya kutoka matokeo ya kidato cha sita, matokeo ambayo yalimuonyesha binti Sonia akiwa amefaulu vizuri, na pia mama yake alipost kusherehekea matokeo ya binti yake huyo. Sasa baada ya kuposti hivyo ni kama yalikumbusha ama yalifukua makaburi, yalifufua makaburi ya Paula Kajala, ambapo watu sasa wakaanza kumkompea kwamba Paula yeye bado yupo mtaani, na of course Paula alikuwa amerudia shule na hivyo matokeo yake ya kidato cha 4 yalitoka fresh, na hivi sasa ilikuwa either aende advance ama form 5, kitu ambacho automatic tunasema haendi tena sababu watu wa kidato cha 5 washafungua shule. Lakini mama yake na Paula Kajala ambaye ni Kajala Masanja ameahidi kwamba ana mpango wa kumpeleka mwanaye kusoma nje. Hiyo ilikuwa aliongea katika viwanja vya Sabasaba alipoulizwa swali hilo kuhusiana na mwanaye ambaye watu walioji kwamba anaandaa ama wana mpango wa kufanya reality show na mwanaye, vipi kuhusu shule mwanaye? Ndipo alipojibu kwamba mwanaye huyo anaenda kusoma nje. Of course inaweza kuwa university ama elimu ya juu huko nje. Sasa watu wamekuwa wakiongelea kwamba Paula kitu ambacho kinamponza labda ni kuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii ama watu ambao wamekuwa akilol nao. Kila mtu amekuwa akihoji ama akijaji kwa vile ambavyo anajisikia. Lakini sasa Paula amepost video clip ambayo inamuonyesha akiongea. Yani of course kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema maneno hayo ameyasikia na yamekuwa akimuumiza kwa upande fulani. Huku yeye amesema kila alichokimaanisha ni kwamba usipende kumkompea ama watu wasipende kumkompea na mwingine, sababu kila mtu ana njia zake za mafanikio. Hivyo si sahihi yeye kumkompea na Sonia, kwa sababu kila mtu atatoka na maisha kulingana na kile ambacho anakifanya ama kile ambacho atakuwa blessed. Hiyo ni nukuu ama ni kile alichokimaanisha mwanadada Paula Kajala kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakizuka katika mitandao ya kijamii ama watu vile ambavyo wamekuwa wakimuongelea kuhusiana na sakata lake la shule, huku wakimaanisha dhahiri kwamba sio kila mtu lazima atokee kupitia shule, na inawezekana kabisa yeye akatoka kwa namna nyingine kabisa, Tofauti na shule. Lakini pia watu wengine kuna positive, watu ambao wamekuwa positive ama wamekuwa wakimsupport Paula kwamba sio kila mtu lazima asome. Of course unaweza ukasoma, lakini ama mnaweza mkaa wote mlisoma shule, mmoja akaendelea na shule, mwingine akabaki mtaani, lakini akafanikiwa kupitia mtaani huko huko na kupitia kile ambacho amekuwa akikiamini ama kile ambacho amekuwa akikifanya mtaani huko huko, na si lazima kila mtu askule, unajua. Of course kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa sahihi, lakini wengine wamekuwa kidis kwamba anaona rafiki yake ama mwenzie ambaye walikuwa pamoja class moja, yeye anaendelea na shule ama anafanya vizuri kupitia shule, na hivi sasa ameanza kula balozi ama ameanza kula mikataba kupitia makampuni ama mashirika tofauti tofauti. Ikumbukwe kwamba pia Sonia anajihusisha na muziki ama ni mtu ambaye anajaribu kuimbaimba, anafanya mziki kwa namna moja ama nyingine, na watu wameonekana kumpokea kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Point to take ama kitu cha kujifunza hapa ni kwamba kila mtu anatoboa kupitia njia ile ambayo of course inaweza kawa sahihi kwake. Si kumjaji sana Paula Kajala kwa kile ambacho anakifanya, huenda hicho ndicho kitakachomtoa. Mifano ipo mingi, watu wanatoka kupitia kile ambacho anakiamini. Lakini pia point nyingine ya kujifunza ni kuhusiana na masuala ya social networks ama social medias. Social medias of course zipo kwa ajili ya kuendeleza ama kufanya kile kitu, kurahisisha vitu. Hii ikiwemo pia kufanya biashara, kurahisisha matangazo na stuffs kama hizo. Lakini watu wamekuwa wakitumia social media ama social networks hizi kwa namna tofauti, vile ambavyo wanaona wao inaweza inawapendeza. Of course umpangii mtu sababu kila mtu bando anatumia yeye anavyotaka. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakizitoa kuhusiana na Paula ambaye ameonekana katika fuku akipiga picha ambazo watu wamedai kwamba ni maandalizi ya birthday yake. Of course birthday yake ni mwezi huu soon, ambapo pia kumekuwa na wengine wamekuwa wakiweka kama tune fulani hivi ama kibwagizo fulani kuhusiana na bodyguards ambao wamekuwa wakionekana na bibie Paula, ambapo wengine watu wanadai kwamba bodyguards yao ni bodyguard wa Rayvanny, hivyo wako pamoja naye na sasa Rayvanny na Paula Kajala kama penzi zao limerasimishwa hivi ama mzazi kalibless ama kalipa baraka zake. Na swali hilo liliulizwa na mmoja ya mwandishi katika viwanja vya Sabasaba kumuuliza ama kumlenga bibi Kajala Masanja kuhusiana na ukaribu ambao hivi sasa umekuwepo, ukaribu ambao ni kama mahusiano wameyaruhusu hivi kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny, ukifuatia rekodi zilizopo nyuma ambazo zilionyesha walikuwa walimind Rayvanny kuhusiana na kuvujisha picha na stuffs kama hizo. Lakini yote kwa yote, Kajala ama Paula Kajala anafanya mambo yake, Sonia pia anafanya mambo yake, kila mtu kwa njia ambayo anaamini anaweza kutobolea. Ni hayo kutoka Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata.